Hospitali lakini majengo tu, hawana dawa. Na kuhusiana na hilo la hospitali, kina mama eti waende pale wakazae bure, na watoto wa miaka 5 wakatibiwe bure, lakini kina mama wanakwenda pale wanadaiwa hela tena laki laki, apate la, asipokuwa na laki hafunguliwi, na vitu vingi vingi vidogo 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 vya kuongeza ongeza. Hivyo vitu baba vinakera.
Anafanya vizuri, lakini labda wale wa chini yake ndio wanafanya vibaya. Kama ametuletea serikali ile nani hospitali ile pale, lakini ukienda kutibiwa gharama imekuwa tofauti na serikali, yani na serikali inavyosema. Unaumwa homa malaria, kwamba labda unaweza ukatibiwa kwa 50,000 20, unaweza ukapata bei ya 200,000, 100,000.
Mkuu wa mkoa, ni kwamba tuseme ukweli, hospitali ya wilaya ya Chunya ni majengo. Yaani pana changamoto kubwa, aidha madaktari hawapo au madaktari bingwa hawapo, na hizo operation hazifanyiki pale.
Kama mimi binti nimebeba ujauzito na kwenda zahanati, naambiwa kadi kufungua ni shilingi 7,000. Kipimo cha ujauzito ndaambiwa shilingi 2,000. Je, kwani mimi sijui kama na ujauzito ninapokwenda zahanati?
Changia ukubwa wa changamoto, tuna watumishi wachache. Pale hospitali tuna madaktari 4, wawili wana ajira za kudumu, wawili waliajiri mkurugenzi kwa mkataba kwa mapato ya ndani. Kwa kazi inapokuwa kubwa kwa maana ya workload, lazima changamoto zitajitokeza kwenye ubora.
Mkae na RMO mjue namna kuongeza wafanyakazi pale kwenye hospitali ya wilaya ya Chunya.
Ndio.
Kama wako wachache, tufanye msawazo wa watumishi kutoka maeneo mengine ili tuongeze nguvu hospitali ya wilaya ya Chunya ili wananchi waweze kupata huduma zinazostahili.
Ndio. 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 Nakushukuru sana.
Ukiona malalamiko ya wananchi namna hii mengi, ujue kuna shida.
Ndio. Ndio.
Na wakati mwingine hata kama watumishi wakiwa wachache, je, wanafanya kazi? Lakini pia kuna kitu kimelalamikiwa hapo, swala la fedha.
Ndio.
Yaani wanalipishwa fedha nyingi, na ile hali mtu anaambiwa pale anatakiwa akienda anaambiwa sijui 50,000 haitoshi, 100,000 haitoshi, mpaka 200,000. Ndio maana wanakimbilia Chalango. Ukiona watu wanaondoka wanakimbia hospitali ya wilaya wanakwenda kwenye kituo cha afya, ujue hapa kuna shida.
Ndio.
Kwa hiyo ulibebe ili ulifanyie kazi ndani ya mwezi mmoja.
Ndio.
Tuitishe mkutano hapa tuone kuna mabadiliko au yako vile vile.
Ndio.
Si ndio hivyo wananchi? Sasa ndani ya mwezi mmoja tutaitana tena hapa Mbugani.
Ndio.
Je, hospitali bado inalalamikiwa, ina changamoto zile zile? Kama kutakuwa bado changamoto ziko zile zile, basi huo tunafanya mabadiliko ya wafanyakazi. Sasa wafanyakazi huo tunabadilisha kuanzia kichwani mpaka miguuni, upande wa afya. Tumeelewana eh?
Ndio.